Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi tunaweza kusema amekuwa ni msanii ambaye mziki wake umeweza kumpa mafanikio makubwa sana. Ukiangalia namna ambavyo Diamond Platnumz basi anakubalika huko nje ya nchi, basi tunaweza kusema moja kwa moja msanii Diamond anaitambulisha Tanzania, lakini sio tu Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla, Afrika ya Mashariki. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani ameweza kuleta matokeo chanya, lakini pia msanii Diamond, wasanii wengi sana wanatamani kuwa kama yeye kwa sababu tu amekuwa ni msanii ambaye basi anawaaminisha kwamba mziki ukikomaa nao, mziki ukijaribu kupambana nao, basi hakika utaweza kuleta matokeo mazuri. Lakini sio hivyo tu, msanii Diamond ana biashara zake nyingine nyingi ambazo anazitegemea. Bana, tunafahamu ana record label yake ya WCB Wasafi, lakini pia ana media yake ya Wasafi, lakini pia tunaweza kusema ana betting yake, yani kampuni yake ya michezo ya kubashiri. Sasa unaweza kuona msanii Diamond kama vile ameamua kuwekeza sehemu tofauti tofauti kwa ajili tu ya kuendelea kupata mapato zaidi, lakini pia unaweza kuona ni kwa namna gani ameweza kutumia akili kubwa ili mradi tu aweze kupata mapato kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kuna video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii bana, ikimuonesha msanii Diamond Platnumz basi ameweza kurekodi basi pesa nyingi sana, zingine zikiwa za Kitanzania, zingine zikiwa kwa dola. Sasa baada ya ile video kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii bana, kukawa kumeibua maswali mengi sana. Watu wakawa wanajiuliza bana, ni hizi hizi biashara za Diamond ambazo huwa tunazifahamu kwamba Diamond ni mwanamuziki, Diamond anamiliki media yake, Diamond anamiliki michezo yake ya kubashiri ya Wasafi Bet, ndo hii hii michezo, lakini pia ndo hizi hizi biashara ambazo tunazifahamu ambazo zinaendelea kumletea msanii Diamond pesa nyingi kiasi hiki, au kuna biashara zingine ambazo Diamond anazifanya? Kwa sababu ukiangalia katika hiyo video ambayo Diamond peke yake ndiye ambaye aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiwa anaonesha ni kwa namna gani basi anajivunia yeye kuwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia anajivunia kwa namna gani ambavyo amepambana mpaka amefikia hatua basi anamiliki pesa nyingi kiasi hicho, basi ni jambo la kushangaza. Sasa baada ya ile video kusambaa sana kwenye ukurasa wa Instagram, ni kama vile bana baadhi ya mashabiki wa basi ni kama vile wamekuwa na maswali mengi sana, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond namna ambavyo ameweza kuiposti hiyo video, ni video ambayo inaonesha basi kiasi kikubwa sana cha pesa, hatuwezi kukadiria kwa sababu ni mabilioni ya pesa, ni pesa nyingi sana. Na Diamond alikuwa anazungumza baada ya kurekodi, anasema kwamba watu wasiige kwa sababu tu hizo ni pesa zake ambazo anazimiliki keshi, lakini zingine zipo benki. Sasa baada tu ya kuonesha pesa zake zote zile, basi maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba huenda msanii Diamond basi anajishughulisha na biashara zingine tofauti na hizi ambazo tunazifahamu. Wengine wakiwa wanadai huenda msanii Diamond basi anajishughulisha na masuala fulani hivi ya haramu, kwa sababu kuna kile kipindi nafikiri ni mwaka 2020 hivi kulikuwa na story ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii Diamond anajihusisha basi na uuzaji wa silaha kwa siri sana, lakini pia anajihusisha na masuala ya kuuza madawa ya kulevya, na kama ambavyo tunafahamu hiyo biashara ina pesa sana, japokuwa ni biashara ambayo ni ya haramu. Sasa hizo stories zilisambaa sana, na kwa sasa hivi ni kama vile watu wameamua kuzirudisha tena ziweze kuongelewa, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond anapata pesa nyingi sana, na ukiangalia ni nje ya mapato yake. Ukiangalia mapato ambayo anayapata labda kwenye media, lakini pia ukiwaangalia hata wasanii wengine ambao pia wanamiliki vile vitu ambavyo Diamond Platnumz na yeye pia anavimiliki, basi hawana hizo pesa ambazo Diamond anazo. Diamond anafanyaje mpaka anapata pesa nyingi kiasi hiki na kuamua basi kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii? Njia gani ambayo anaitumia? Lakini pia bana, kukaa na story ambayo inazungumzwa kuhusiana na Diamond bana kuwa mwanachama wa chama cha Freemason, kwa sababu inasemekana wazi kwamba Diamond basi aliweza kujiunga na hicho chama cha Freemason, na kama ambavyo tunafahamu chama cha Freemason ni chama ambacho ukijiunga basi hakikisha utakuja kutoa kafara hapo mbele, au usipotoa kafara basi wana vigezo vyao vingi ambavyo Wao binafsi wanavifahamu vinavyohusisha mambo ya kishirikina, na unaweza upate pesa we mwenyewe usijue zimetoka wapi. Hizo ni story tu ambazo zinazungumzwa, hatuna uhakika kama Diamond ni kweli kwamba ni mwanachama wa Freemason, lakini pia hatuna uhakika kwamba Diamond bana anajihusisha na hizo maswala ya kuuza madawa ya kulevya na uuzaji wa silaha huko nje ya nchi. Hizo ni story tu ambazo watu wengi wamekuwa wakizibuni, na hiyo yote ni kutokana na kushangazwa na upatikanaji wa pesa za msanii Diamond Platnumz umekuwa wa kushangaza sana. Wengine wakawa wanajiuliza inakuwaje kuwaje wasanii wengine wanapambana lakini hawapati pesa ambazo msanii Diamond amekuwa akizipata. Ukiangalia Diamond namna ambavyo ana manage familia yake, namna ambavyo ameamua kufanya maisha yake, basi inaendelea kuendelea kumpa be proud yeye binafsi. Lakini pia tuliweza kushuhudia ile nyumba ambayo Diamond aliweza kuinunua kule nchini Marekani na kudai kwamba ni nyumba ya maisha yake na anatamani sana basi aweze kwenda kuishi na mama yake na mke wake Zuchu na familia yake nzima, wakina Esma na wakina Taia, wote waweze kwenda kuishi katika hiyo nyumba ya huko nchini Marekani. Kwamba unaweza kuona msanii Diamond ameamua kuwekeza zaidi katika familia yake. Lakini jambo ambalo limeshangaza sana watu wengi ni kwamba msanii Diamond anaonesha pesa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini swala la kumsaidia baba yake mzazi ambaye ni Mzee Abduli limekuwa ni changamoto bado. Sasa bado mashabiki wakawa wanajiuliza kwamba hata kama Diamond ana pesa zote hizi, kwa nini sasa asimsaidie baba yake? Au kwa nini dada yake ambaye ni Esma Platnumz aamue kuuza basi hivi vijora, sijui maabaya, mitandio, na ukiangalia inaingia pesa ndogo sana ukiwa unafanya hizo biashara, lakini Diamond yeye ana mabilioni ya pesa. Kwa nini ndugu zake wasirelax tu, wasiamue kukaa basi na kula bata kwa sababu tu kaka tayari amejipata, au namna gani vipi? Na tunaona kabisa katika duka la Esma, Mama Dangote pia anahusika huku mtangazia biashara Esma Platnumz, na unaweza kuona ni kwa namna gani basi wanauza maabaya 150,000, wanauza 200,000, lakini kaka anakuambia ana mabilioni ya pesa. Hizo pesa zake haruhusiwi kusaidia ndugu zake au inakuwaje? Yeye anaruhusiwa tu kusaidia watu ambao wapo nje ya familia yake, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Licha ya kwamba msanii Diamond ana pesa nyingi sana na ana mabilioni ya pesa, lakini swala zima basi la kusema kusaidia watu wake wa karibu limekuwa ni gumu sana. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona Diamond basi anasaidia watu wa nje, anaamua kwenda kusaidia vituo vya watoto yatima, anaamua kwenda kusaidia watu ambao hawahusiani kabisa na familia yake. Sasa ukiangalia kwenye upande wa familia yake inakuwa ni ngumu sana kusaidia. Sasa inakuwaje kuwaje hilo swala bado pia hatuwezi kulielewa, kwa sababu tu yeye anajua ni maisha yake. Kwa ndio maana watu wengi sana wameweza kuhisi kwamba huenda kwa ile msanii Diamond basi amejihusisha na chama cha Freemason, na ndio maana hizo pesa zimekuwa ni nyingi sana kwa sasa hivi anazipata. Na ukiangalia ukimlinganisha Diamond na wasanii wengine ambao wanamiliki vitu ambavyo na yeye pia anamiliki, basi hizo pesa hawana. Ukimwangalia msanii Alikiba anamiliki media, anamiliki record label, lakini bado msanii Alikiba anaishi maisha yake ya kawaida na wala hatujawahi kumuona labda Alikiba anakula bata sana au anaenjoy sana. Yeye ameamua kurelax tu. Lakini Diamond imekuwa ni tofauti sana, au kwa kuwa tu Diamond tayari amezoea maisha yake kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.